Yo, mambo vipi mzee?
Kama kawa baba.
Shwari?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa baba.
Kazi zinaendaje?
Ah, mimi fresh baba.
Kabisa.
Kabisa.
Bwana, chapati shingapi?
Chapati 500.
Sijasikia vizuri, unasema chapati shingapi?
Chapati 500.
Chapati shilingi 500.
Yeah.
Yote hii?
Eh, yote 500.
Mbona kama bei kubwa mzee?
Hamna, bei sana bure.
Bei sana bure.
Yeah.
Bwana huyu jamaa nimekutana naye hapa, yupo anarekebisha chapati zake. Anakwambia bei ni shilingi 500 tu. Unapata chapati yako hii ukinywa sijui na chai, ukinywa sijui na uji, ukinywa na maharage, hii inakuweka sawa sana.
Hizi ukiziita chapati unakosea. Hizi inaitwa chapalala.
Ehe, unahitaji inaitwa chapalala.
Chapati za mwendo kasi.
Chapati za mwendokasi, chapalala.
Yeah.
Bwana, hizi zinaitwa chapalala, chapati za mwendokasi kama ambavyo unaziona mzigo huu hapo hivi clear kabisa.
Chapalala, chapati za mwendo kasi.
Barabarani hapa kiroho safi jioni.
Yeah.
Bwana, mimi nimeambiwa wewe ni shabiki wa Simba bwana.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio, mimi shabiki wa Simba damu.
Wewe ni Simba damu.
Simba damu.
Sasa hebu niambie mwanangu.
Yeah.
Kulikuwa kuna mechi ya Simba na Yanga juzi eh? Na Simba iliweza kutoa draw.
Yeah.
Iliweza kutoa draw. Wewe ulijisikiaje kama shabiki wa Simba?
Bwana, mimi kama shabiki niliumia sana, maana kipindi cha pili cha kwanza kuongoza hapo kwa jamaa kuja kuchomoa ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ngumu sana.
Hamna mtu alikuwa anategemea matokeo kama yale.
Hakuna mtu aliyetegemea.
Hakuna mtu aliyotegemea matokeo kama yale.
Wewe unadhani kitu gani ambacho kiliangusha hadi ikafikia hatua ninyi mka draw na wale jamaa ilhali ninyi mko nyumbani?
Ni kitu kilioangushwa. Nafikiri wale jamaa kipindi cha pili walivyoingia kama walipoa sana, walijua kama tayari washashinda.
Unajua kama tayari?
Tayari kama washashinda. Ila wenzao ndo wakaja kasi sana. Kipindi cha pili Yanga walimiliki mpira sana. Na laiti tungeongezewa pale dakika, nafikiri tungepigwa.
Wewe una akili kabisa kwamba dakika zingeongezwa pale mngechezea.
Ya, dakika zingeongezwa pale tungepigwa. Maana sio kwa mpira ule.
Lakini wewe unadhani kwamba Simba ilikosea sehemu gani?
Simba ilipokosea ni kwamba wao mategemeo yao walijua kwanza washashinda, ndio maana.
Mategemeo makubwa ilikuwa ni kwamba baada ya zile goli mbili.
Washashinda baada ya zile goli mbili. Na wao wenyewe hawakutaraji kama wataweza kurudisha.
Sasa unadhani kwamba katika marudiano ambapo Yanga itakuwa iko nyumbani, Simba mnaweza mkawafunga kama tayari sasa hivi wameshasajili kikosi chao kiko vizuri kabisa na wanaonekana kuwa wakali sana time hii hapo?
Yeah.
Nadhani ninyi mnawaweza tena au ndo basi mtakuwa mnaambulia kipigo tu?
Tushajifunza kutokana na makosa.
Mmesha?
Jifunza kutokana na makosa.
Cha kufanya ni kipi sasa? Yaani kama wewe sasa unapewa nafasi ya kumshauri kocha, utamwambia nini?
Yaani kama mimi cha kumshauri kocha, kwanza Kagere alikuwa ashachoka.
Kagera kashachoka.
Kagere alikuwa ashachoka.
Aha.
Maana pale alipoumia kipindi cha pili tena alipomuingiza, bora angembadilisha angemweka mtu mwingine. Tena Boko sio kukaa benchi muda wote huo. Yeah.
Kwa hiyo kama ni kumshauri sasa kocha katika mechi ambayo itakuja, maana sasa hivi ukiangalia tena mko katika Mapinduzi Cup ambayo inafanyika kule Zanzibar. Muda wote unaweza kushangaa tena fainali, kwa sababu timu zenu ni strong, zinaweza zikakutana kwenye fainali. Sasa mkikutana kwenye fainali, unadhani cha kufanya ni kipi ili muweze kuifunga Yanga?
Cha kufanya ni kujipanga tu, mazoezi mengi, sababu zisikae sana nje. Yeah.
Sabu zisikae sana nje.
Yeah.
Unadhani mtu ambaye hatakiwi kuachwa katika kikosi cha Simba ni yupi na ambaye ulimuona hakucheza katika mechi ambayo imeisha tarehe 4?
Mtu ambaye hakucheza katika mechi tarehe 4 na alitakiwa awepo.
Ambaye alitakiwa awepo.
Mimi nafikiri wote walitakiwa wacheze, ila kipindi cha pili kile bora kocha angefanya sabu kwanza, tuangalie mfumo mwingine, angebadilisha mfumo.
Mfumo.
Yeah.
Basi kiroho safi. Umesema unaitwa
Yeah, naitwa Omari Nyoka.
Omari Nyoka, mzee wa machapalala.
Au ukipenda Instagram
Bana. Nani?
natumia Omari Machapalala.
Omari Machapalala. Ah, do. Ase huyu ni Omari Machapalala ambaye ametoka kuzungumzia timu yake ya Simba. Ukiangalia hizo chapati nakwambia ni shilingi 500. Mzee, hii ukichukua hii moja hii, story inakuwa imeisha bana. Chapati Machapalala, jina jipya kabisa kutoka kwa Omari. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Asante na karibu.